Yes, Tiza the Gospel. This is my name, ndio? Yes, kama kisi nilivyokuambia hapo awali, sisi huwa tunapigaga lock like nobody's business. Ni mambo ya mtaani mtaani tunapendea. Ah, mambo vipi bro? Mambo vipi?
Poa kabisa yani. Fresh kabisa.
Oh, umependeza kaka.
Da.
Amewaka sana.
Namshukuru Mungu.
Sema nimeona kuna vijana wameandaa party hivi. Unataka ielezea vizuri hii party inahusiana na nini na itakuwa siku gani na ni wapi?
Da. Haki ya Mungu sikudanganya, hii party ni ya kibabe sana. Afu naweza nikazungumzia katika hiyo party, hata mimi mwenyewe nimo, yani katika komite nimo, yani kitu kama hicho, yani ni bonge la party. Party yani hatari sana, yani asikwambii mtu. Hajawahi kutokea Rumonge yani.
Itakuwa ni lini na itakuwa ni wapi? Na unawaambia vipi hao watu ambao wanakuangalia sasa hivi?
Ya, mimi naweza nikasema kitu kimoja. Party iko vizuri na itakuwa pale kwenye Vuvuzela. Na naweza nikasema itakuwa ni tarehe 27. Na itakuwa ni party ambayo itakuwa ina changamoto nyingi sana ambazo zitakazotokea. Watu ambao wataangalia watu tofauti tofauti kutoka mikoa fulani, kitu kama hicho yani. Yani itakuwa ni party kubwa. Inaalikwa watu wote ambao wanaotakiwa wanatajika waje. Yani usikose kwa kifupi, yani kitu kama hicho.
Yaani watoto wa mjini wote watakuwa pale, si ndio?
Yeah,
Okay, basi nahitaji basi uniambie kitu au uniambie unifahamishe kitu ambacho wewe unahisi kwamba kitakuwa ni kizuri zaidi na ubunifu gani ambao unaandaliwa sasa hivi kuanzia sasa hivi. Ni maandalizi gani ambayo yanaandaliwa kwa sasa?
yani naweza nikasema maandalizi ambayo yapo ni makubwa sana kuhusiana na mambo, kuhusiana chakula. Chakula kipo kingi sana. Ya kuhusiana sana mavazi ambayo yameandaliwa kule ni balaa, yani ni hatari. Yani kwa decoration sasa nazungumzia maandalizi ya sale gisi alivyo. Ni kubwa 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 kubwa, haijawahi kutokea Rumonge nzima. Yani party ni kubwa kubwa kubwa, siwezi kuzungumzia mengi kwa sababu nataka watu waje kwa wingi, waje waone matokeo gisi atakavyokuwa.
Nakuelewa. Thank you.
Ya, kiingilio ni franga 10,000 tu, yani unakula kila kitu ambacho unachokitaka. Kwa kifupi unaweza kula chochote unachokitaka kupitia 10,000 yako. Yani usikose. Ukitaka kujua chakula nini nini, mfate Luko Mtiti, ndo mwakilishi wa party yenyewe yani ndo mbunifu wa hichi kitu na ndo ameleta hiyo changamoto katika Rumonge.
Itakuwa tarehe ngapi?
Itakuwa tarehe 27 za mwezi wa 9.
Na mara nyingi sana party zenu zenye sisi watoto wa mjini, si ndio? Mara nyingi sana watu tunaandaa ma style fulani. Kwa wanaume tunatulia kwenye style gani? Au hiki kitu hamkuja kifikiria?
Yani naweza kuzungumzia kwenye uandalizi wa mavazi. Kila mtu aliambiwa aje na kitu ambacho anachokitaka, kwa sababu hatukutaka kuforce mtu eti tuje kwa staili moja, kwa sababu kuna changamoto fulani ambao sio vijana, unajikuta hela inakuwa ni vigumu sana kwa kupata. Sasa inatakiwa sasa wewe mwenyewe ujiandalie mavazi yako ambayo utakuja nayo hiyo siku, kwa sababu mambo ni makubwa sana. Ya kitu kama hicho yani.
Tukumbushe basi ni tarehe ngapi?
Tarehe 27 za mwezi wa 9 huu.
27.
Ya tupo dimbani pale Vuvuzela. Jamani njooni kwa wingi sana, kazi ipo kubwa kuliko. Alafu mimi mwenyewe ndo MC.
Wow.
Ya Pibali, kama mtaniona pale nimetulia, ni kitu kama hicho. Yani karibuni sana mazee. Ya kitu kama hicho bro. Asante sana.
Thank you sana.
Haina
Eh bana, mimi nasema asante na heshima. Asante kwa wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Eh bana, kama ulikuwa haujafahamu kitu hichi ambacho unataka ukifahamu sasa kwamba tarehe 27 mwezi huu wa 9 tunakiwakisha pale kwa Vuvuzela. Kuna party ambayo inaitwa After Party. Yes, hapa ndipo sehemu ambayo tutakutana na vijana wote wa mjini. Na usisahau kwamba tutakuwa pamoja na Polo. Polo nani?
bye kama.
By Kama atakuwa kama MC, si ndio? Na wanatuambia kwamba machakula yatakuwa ni kama yote, lakini kiingilio ni 10,000 tu, si ndio? Big sure una save hiyo data vizuri, na usisahau kwamba Chris TV na MC Tiza the Gospel tutakuwa pamoja hapo. Hichi kitu si cha kukosa, si ndio? Yes, asante na heshima. Sende kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasemekana Chris, alafu anakuwa na TV mwishoni. Thank you so much.